Niko nasoma degree lakini niko mwaka wa tatu, huu ni wa tatu naingia wa nne. Ndio mwaka wangu wa nne.
Ni msanii gani wa Bongo ambaye unamkubali? Is your favorite? Yani hata kabla hujaanza muziki ulikuwa unamkubali kwa sasa.
Dully Sykes.
Dully Sykes.
Dully Sykes.
Legend.
Yeah, Dully Sykes ndo msanii ambaye ameniinspire mimi sana sana. Unajua nilikuwa naimbaga nyimbo zake before albamu yake ya kwanza, ile nilikuwa naimba nyimbo zake karibia zote. Kwa ni msanii ambaye wa kibongo ameniinspire sana. Sasa nikasema walikuwa ndio kina RK nje ya Shalai Mondo walikuwepo, lakini nilikuwa kipindi hicho siwezi kuimba nyimbo zao. Unajua nilikuwa mdogo sana, ni mdogo, hata vitu wanavyoimba nilikuwa sivielewi zamani, unajua. Kwa hiyo msanii ambaye nilikuwa naelewa anachokiimba na nilikuwa nafuatilia sana ni Dully Sykes. Wale wasanii walikuwepo. Kwa hiyo ndio msanii ambaye nimekuwa nikiimba nyimbo zake hadi sasa hivi nilivyo. Na siku yani anakuja kwa sababu ashaye kunifuata, nilikuwa nyimbo yangu napata raha, akaniambia bwana Jux. Nakumbuka alikuwa anakumbuka hata kama Jux, akaniambia wewe ndio umeimba hii nyimbo. Eh bwana unajua sana. Yani hiyo siku ilikuwa da, unajua yule msanii ambao nilikuwa naimba nyimbo zake mwanzo hata hujui mpaka anakuja kukuambia unaweza. Kwa hiyo Dully ndo msanii ambaye mimi yani nilikuwa namsikiliza sana nyimbo zake ya Tanzania.
Mama, ufananishwe na nani? Nimemisi ulivyonipa zamani. Subira Mola amenipa, siku ikifika mi kwa penzi la.